Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo tumetoka kukuletea ya mwanadada ZUCHU akiwa anakata mauno kwelikweli na watu wengi kuweza kutiririka comment mbalimbali. Watu wanasema kuwa hiki ndo kitu ambacho kimemshika DIAMOND Platnumz. Oya Kelly, vipi?
Kama kawa aisee, ndugu yangu, ni kwema?
Kuna maoni hapa ya watu wengi sana bwana kwenye video hii ya ZUCHU akiwa anakata mauno kweli kweli.
Ndio,
Huyu hapa anasema kwamba wasiwasi wake ni kwamba labda mahusiano yao yadumu, lakini ikitokea wameachana,
ndio.
anasema ajue tayari kashaharibu kazi, maana mapenzi ni pahala pa kazi, ni kuharibu kazi. Anasema kama vipi, akamuuliza Zamaradi Mketema atampa experience zaidi.
Kwamba ukisharibu kazi bosi wako ndo alikuwa anakuchukua, halafu mwisho wa siku mmeachana, na sidhani kama mapenzi anaweza kawepo tena, yaani mmeanza kuonana kama watu wa ovyo tu, yani unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku utaambiwa bana, sitaki nikuone hata hapa, siwezi kufanya kazi na wewe tena, utafanyaje kazi na mtu ambaye hatuelewani?
Kwa sababu hapo kwanza watakuwa wanaoneana wivu na hasira.
Hautupeni kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku ZUCHU anaweza pale ile eneo la kazi la DIAMOND. Kwa hiyo atakufanya nikwambia bana, kesho mimi napokuja ofisini nisikukute hapo, uondoke
Kwa hiyo automatically mwenye hasara ni yani mwenye ikitokea wameachana atakaye kuja yani asivi mtu ambaye yupo kwenye danger ni ZUCHU, sio DIAMOND.
sana ZUCHU ya.
Kwa sababu yeye ndo kwake, yani hasara inalalia kwake.
Yaani ZUCHU yeye muda wote nikinuka, MONDI atabaki pale pale Wasafi, atasaini wasanii wengine, lakini ZUCHU ikitokea tu ameondoka pale, atakuwa na hasara kubwa sana, atakuwa na hasara mara mbili. Sio ile nguvu ya kuimba itapungua, lakini vile vile mtandaoni watu watakuwa wanamtukana sana, wanamwambia tulikwambia mapenzi na kazi wapi na wapi, angalia sasa hivi umefukuzwa, umekuwa hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuwa anaumia sana na anaweza akajutia sana, kwa nini niliingia kwenye mahusiano na huyu mwamba. MONDI hatatokea chochote kwa sababu si mwanamke wa kwanza kuachana naye. Atakwambia tumeshaachana na Zari. Sembuse wewe. Zari the boss lady. Nishaachana na Tanasha Donna Oketch, mtoto shombe shombe yule, mtoto wa Kenya. Hamisa Mobetto yuko na kina Likiloze. Wewe nani? Kwa mwisho wa siku ZUCHU atakuwa ni mtu wa kulialia tu kila siku. Ila tuombei waachane kwa sababu bana DIAMOND inabidi atulie tu, asije akawa wa kuumiza umiza kichwa watu. Mwisho wa siku anaweza kalaaniwa bure.
Huyu anasema kwamba DIAMOND sidhani kama shughuli anaiweza vizuri. Huyu atakuwa DIAMOND anampapasa tu huyu mtoto. Anasema ZUCHU njoo kwa wahuni huku mikoani. Mikoani mwanangu wake wanavunga wana nguvu.
Huyo mume ana hela, nguvu za nini apeleke shambani akapasue mawe huko. Huko mjini ni hela, nguvu za akili ishahamia kwenye hela blaza. Huyo anaongelea hela, anaongelea nguvu gani? Atafute hela kwanza.
Huyu hapa anasemaje? Kumbe huyu dada ni mbaya hivi jamani. Anasema saruti kwa makeup. Huyu akasema kwamba anakaja akasema kwa nini sisi binadamu huwa tunasahau kuwa anayeumba ni Mwenyezi Mungu tu, wala hatujiumbi sisi wenyewe. Alafu unapomwita binadamu mwenzio ni mbaya, je, wewe umekamilika? Jamani, hebu tuacheni hizo mambo, sio vizuri unapomkosoa mwenzio ni sio vizuri unapomkosoa mwenzio ni sawa na kumkosoa Mungu au kazi za Mwenyezi Mungu.
Ya kabisa. Niliona pia hiyo comment nadhani uliwasogezea wanatugeza. Ile kuna mdada fulani alicomment akasema kwamba ni mbaya, alafu ZUCHU akasema kwamba nimepita kwenye page yako nimeona si ulivyo maskini, unahitaji sikia mwambie unahitaji Infinix.
Ulihitaji simu yangu ya Infinix angalau ukapiga picha ikutoe vizuri.
Unaona ni mdada fulani kuta alicomment vitu vibaya, alafu yeye mwenyewe ZUCHU akabidi akamwangalia alivyo, akamkuta kumbe naye mbona bwana anayenitukana mimi bora, yani afadhali yangu mimi.
Kuna kengine kazuri kalimtukana akajibu, ukiwa wewe mzuri inatosha.
Kalimnyosha.
Yako kenyewe kalikuwa kazuri, ila yule mbaya alisema wewe unajua alimuoa huyu hata kama mimi ni mbaya unamzidi.
Nataka nipumzikie.
Lakini kale kazuri akasema ukiwa wewe mzuri natosha.
Inatosha sasa, acha tu na ubaya, niache na ubaya wangu.
Sema nini?
Ndio.
Watu wanasema Romy Jons pia,
Ndio.
yani kwamba Zuchu hakubaliki hata kwa mashemeji, na mashemeji wanakuwa wanamwambia kwamba yeye ni mbaya lakini kimasihara. Kama Romy Jons anasema Zuchu wewe ni star na nini, lakini shepu ndo huna kabisa ndugu yangu.
Kwa unaona mtu anaongea kimachara lakini ndo anamaanisha hivyo kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho wanasema siku zote usimtanie mtu ambacho yeye mwenyewe anakiona yeye hana. Yaani kama au unamwambia jamaa una kichwa kikubwa, alafu mwenzako ana kichwa kikubwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo Zuchu kumwambia hana shape.
Yani ni kama tu sisi wanaume, mshikaji wetu labda unapokuwa na kademu na nini, unakuwa labda wanajikata marafiki zako mawili matatu, wanaenda kuwa na discuss kuhusu demu wako.
Ndio.
Bwanangu demu mshikaji hana sura kabisa yani.
Ndio. Hivyo yani na kwa watu mwisho wa siku inakuwa sio poa. Kwa hiyo Zuchu hapo anamwambia ukweli. Lakini alimjibu akamwambia kwamba kakako ndo anaenjoy na anapenda vitu kama hivi. Ndugu yake, mdogo wake.
Kwamba lakini mdogo wako ndo kashapenda.
Kashapenda, hana ujanja
Kanajiamini.
sana. Unakuta kakalicheza na dawa, kalikula hata mchuzi wa pweza, alafu kakatemea mate kwenye bahari akaenda mbali sana. Kwa Mondi kilichomkuta hata kuja kusahau. Kakwambia nimevuka maji wewe.
Ya sasa kwamba hapo sio kwenye jumba la Diamond kweli hapo, ila huyu dem bwana angetuachia tu sisi hivyo mambo ya viuno, maana ana force tu. Yakaja akasema kama kaimba kwaya, kama kaimba kwaya la kanisa la Pentecoste. Sasa kwamba ila Zuchu ni mzuri kwa mbali. Anasema kwamba akisogea kwa karibu anafanana na akamtagi hapa mtu mkubwa sana nchini jamani. Yakaja akasema eti anavyokatika kama mdudu anarukaruka kwenye matope.
Hizo comment zinamkata sana Zuchu yani. Lakini ndio hivyo, wakati mwingine kisha ustaa ni gharama, ndio hizo sasa, kutukanwa, kufedheshwa, yani kuonekana mtu wa ajabu. Sababu kila kitu una post vitu unatukanwa hivyo hivyo, wewe ni mbaya, unajitahidi kufanya makeup, wewe mbaya, makeup imekaa vibaya. Kwa hiyo maana yake ndio gharama ya ustaa huo. Kwa hiyo Zuchu inabidi akubali tu, maisha yaendelee kama kawaida.
Sasa kwamba ila Zuchu asingekuwa msanii, mimi naona kabisa kazi ya muuza mboga mboga ilikuwa inamfaa sana.
Ni kwamba
Au kazi za ndani, eti ndo sura yake inaendana huko. Watu wana dhambi.
lakini mbona kuna kipindi ukuta ka Zuchu kamewaka kabisa, kampendeza nini, kako fresh, kamenyoka.
Wanasema makeup.
Kwa makeup anakuwa anakosea.
Yani makeup ndo anakuwa amepaka yani, lakini ukikuta hajanyoka manake yuko real.
Kwa hiyo zilo zilo kabisa, hajajifanyia chochote. Sawa.
Bwana Akeli tunashukuru sana bwana.
Asante sana kapteni, pamoja sana.
Ndio.
Tashukuru sana pia huku.